Mimi kwa majina naitwa Lameck Nyirenda, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini mpaka sasa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na vile vile ni kiongozi wa itifaki wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Lakini leo hii nimekuja kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya Vijijini kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea au kutangaza nia ya kugombea nafasi ya ukatibu uenezi wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Na lengo kubwa na dhamira kubwa ya kuomba kutangaza hii nia ya kugombea uenezi wa wilaya, kwanza ni kutokana na jiografia yetu kubwa ilivyo ya wilaya ya Mbeya Vijijini. Kwa kweli inataka kupata mtu ambaye anaweza akakimbia. Na ukiangalia umri wangu mimi natosha kukimbia kwenda kokote ambako chama kitanituma. Na hususani sasa tuna rais wetu anafanya kazi kubwa sana katika kuleta maendeleo katika taifa letu. Lakini nani wa kumsemea? Nani wa kutafuta habari mbalimbali kwa ajili ya kujua wananchi wanataka nini na kipi kifanyike na yale serikali imefanya. Kwa hiyo nikaona endapo chama kitaweza kuniteua na kuweza kunipa dhamana ya kuwa katibu mwenezi wa wilaya, na imani kabisa tutamsemea vizuri mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ili kazi yake iweze kutukuka kama inavyotukuka hivi sasa. Kwa hiyo na imani kabisa zoezi hili linaloendelea, na kwa sababu ni katiba ya Chama cha Mapinduzi, nataka kila mwanachama mwenye sifa zinazotakiwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi lazima ajitokeze. Nikaona na mimi nikimbie. Lakini wito wangu kwa wanachama wengine ambao wako majumbani waweze kujitokeza, kwa sababu zoezi la kuchukua fomu ni la muda mfupi, kwa sababu limeanza juzi tarehe 2 na linaisha tarehe 10. Watu wote wamechukua fomu. Kwa hiyo wajitokeze kuchukua hizi fomu na kuweza kuomba nafasi mbalimbali kama Chama cha Mapinduzi kilivyotangaza nafasi zake. Mpaka sasa tunaye kiongozi wetu ambaye ametumikia kwa vipindi vyote viwili. Ni kiongozi ambaye mzuri, ambaye ni katibu mwenezi, amefanya kazi yake vizuri. Lakini kwa sababu katiba ya Chama cha Mapinduzi inapotangaza nafasi za kugombea, kila mwanachama anao haki ya kuweza kuomba nafasi yote, kwa sababu hii ni ndani ya chama. Kwa hiyo tunavyoingia leo hii kuomba hizi nafasi, sio kwamba aliyopo madarakani labda amefanya kazi vibaya, lakini tunataka tuongeze ufanisi zaidi kutokana na jiografia ilivyo ya Mbeya Vijijini, kwamba kwa umri wa kwangu na kwa mazingira niliyokuwa nayo na kwa sababu nimepata mafunzo mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi ya kujifunza uongozi, uzalendo na uadilifu, kwa nimeona kabisa kwamba nimefuzu. Nadhani nimeshakuwa kiongozi toka ngazi za chini, nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana wa tawi katika tawi la Utengule, nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana wa kata, nimeshakuwa katibu wa wazazi wa kata, nimeshakuwa kamati mbalimbali za chama na uongozi mbalimbali. Kwa hiyo kwa nafasi hii na uzoefu mkubwa wa kuweza kufanya kazi ya chama bila kuleta athari zozote. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba aliyopo madarakani yuko vizuri, lakini kwa sababu ni demokrasi ndani ya chama chetu lazima ujitokeze. Endapo wajumbe watapendelea, wataona kwamba tunafaa kuweza kupokea kijiti chake, basi tutaweza kufanya kazi ya chama. Lakini kama watasema yeye anatakiwa abaki, basi atabaki, na yoyote anaweza katokea ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaweza tukamuunga mkono kuhakikisha kazi inaenda jinsi. Na lengo kubwa ni kukijenga chama chetu kiendelee kuwa imara, kiwe na jina kubwa. Hususan tuna vitu vingi Mbeya Vijijini, tuna vitu vingi Mbeya Vijijini, nani anavitangaza? Kwa hiyo kupitia Chama cha Mapinduzi lazima tuwaambie watu na serikali yake ili waweze kuvijua na waweze kuvutika katika wilaya yetu. Kwa hiyo chama ndicho ambacho kinaweza kikasemea haya na sio mtu mwingine, kwamba serikali inafanya hiki na hiki na hiki. Na nani wa kufanya ni pamoja na hizi nafasi ambazo tunaomba ndani ya chama kwa ajili ya kutengeneza umoja ili kushikamana, kuitangaza Mbeya Vijijini na mkoa mzima kwa ujumla wa Mbeya. Nadhani ndio kitu kama hicho, ndugu waandishi wa habari, katika maono yangu ambayo natarajia kwamba endapo nitapata uteuzi nitafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyohitaji na sitaenda kinyume na taratibu za Chama cha Mapinduzi. Nadhani mpaka sasa tunafanya kazi ni viongozi wa nafasi mbalimbali za ndani ya chama, lakini kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, lazima ndio tunamaliza muda wetu, tunataka tutafute nafasi nyingine na kuweza kuomba nafasi zingine zinazojiri. Kwa hiyo ndivyo hivyo, ndugu waandishi wa habari, na nia na dhamira ya kuweza kuingia katika nafasi ya uenezi, na kikubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya, lazima tumuunge mkono, na kama umri wetu ambao unaendana na vijana, lazima tukimbie kwa ajili ya kumsaidia mama yetu aweze kufanya kazi vizuri, na pamoja na serikali yake kusemea yale ambayo yanaonekana ni mazuri kwa Watanzania waweze kuyapata kwa ukaribu. Asante sana.